Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tukiendelea, jana tulizungumza masala yanayofungamana na Lailatul Qadri wa nuzulul Quran, na leo inshallah tutamalizia vipengele vya Lailatul Qadri tukiingia katika zakatul fitri. Kwa ufupisho, Lailatul Qadri ni usiku wenye cheo ambao ulamai wapo waliosema ulikuwepo kisha ukaondolewa, na wapo waliosema kama tulivyosema jana ya kuwa ulikuwepo usiku mmoja peke yake, na wapo waliosema Lailatul Qadri ipo daima. Wale waliosema ulikuwepo usiku mmoja kwa dalili ya Mwenyezi Mungu Qur'ani ilivyosema, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, wakastadili na aya hiyo kwamba imefungamanishwa, ina rabita na tukio au na ile siku ya tukio peke yake. Kama mfano mtu anapozaliwa akimaliza mwaka hufanyiwa au hufanya birthday yake, haina maana atazaliwa tena kwenye birthday ile. Kwa maana hiyo na mfano huo, haina maana Lailatul Qadr itakuwepo tena, itazalika tena. Hawa ndio wakatumia ushahidi huu. Wa pili wakasema Lailatul Qadri kwamba ilikuwepo la Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa taarifa Lailatul Qadri ni siku gani, akatoka ndani kutaka kuambia maswahaba, lakini akakuta hali ya maswahaba ya talaha, wakigombana watu wawili, ni hivi ni hivi, ndani ya msikiti sauti zao wamenyanyua juu na wakanyanyua sauti yao mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, makosa mawili. Kwa hiyo farufiat, Mtume alipotaka kuambia kisha ikaondolewa. Ulama watu wapia farufiat, manake ikaishia hapo, story ikaishia hapo. Watoto tuomba muwe na adabu mkija msikitini tafadhali, sio kila siku mnasemwa nyie. Farufiat, dalili yasema ikaondolewa. Lakini pia kauli ya tatu wamestadili na dalili nyingi katika kuvunja hizi dalili. Jana tukaeleza wale waliosema ni usiku mmoja, Mwenyezi Mungu asema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi Quran, na Qur'ani ndio inna anzalnahu fi lailatil qadri. Ramadhani ndio mwezi ulioteremshwa ndani yake Qur'an, kwa maana ya kuwa madamu twafunga Ramadhani na tumefaradhiwa funga ya Ramadhani kwa sababu shukran ya kushukuru siku kama hiyo. Idhan Ramadhani ingekuwa haiendelei funga yake, ingekuwa tumekubaliana Lailatul Qadri imekatika, lakini madamu Ramadhani yaendelea kufungwa na funga ile ni kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya tukio hilo, basi na Lailatul Qadri yaendelea. Hii ikawa imevuta hoja ya wale waliodai ya kuwa ni usiku mmoja peke yake. Hawa waliokuja wakasema ilikuwepo kisha ikanyanyuliwa, kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa utokeza, akakuta watu wanalumbana, masahaba wawili, akataka kusema amepewa wahi ni lini siku ya Lailatul Qadr. Hata kwenye ile aya tukaeleza inapokuja wama adraka na wama yudrika, umeona, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka. Adraka ni kitu ambacho mtu amekifahamu, yudrika ndio kitu ambacho mtu, wama yudrika la'allahu yazakka, ndio kitu mtu asichokifahamu. Kwa Mtume alifahamishwa, akatoka kutaka kuambia masahaba, alivyowakuta wanagombana kwenye ile hadithi, farufiat, likatumika tamshi rufiat. Maana ya rufiat wakimaanisha ya kuwa Ina ihtimali ya maana mbili. Maana ya kwanza farufiat, ikaondolewa Lailatul Qadri moja kwa moja, hakuna tena. Maana ya pili farufiat, maanake ikaondolewa elimu ya kujua ile siku ni lini. Na kauli ikiwa idha tataraka alihtimal batala alhujja, yani ukishakuwa na mgongano wa mawili hoja hapo hakuna tena. Madamu hapa pana mawili, si hoja hiyo ya mashiko. Kauli ya mwisho ndio walostadili na hizi aya na hadithi, kama ile hadithi Mtume asema Lailatul Qadri faltamisuha fil ashri al-awakhiri min Ramadhan, itafuteni Lailatul Qadri katika kumi la mwisho kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hizi ndizo aqwal ulama wamezungumza kuhusu Lailatul Qadri. Imethubutu kumbe Lailatul Qadri ni siku inayojikariri kila Ramadhan, kila mwaka. Idhan, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifunga siku hii kuanzia mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani. Ziko riwaya nyingi, man qama ramadhana imana wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kusimama Ramadhani akiwa na iman, akiamini kwamba atalipwa malipo yake, wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa makosa yake mtu yule. Mwenyezi Mungu ameweka ni siri ili Ramadhani mwezi mzima ufanye ibada katika kutafuta usiku huu, japo kuna hadithi zingine zasema zitafuteni, itafuteni kwenye witri kuanzia Ramadhani ikianza, kwenye siku za witri zile tafuta 3, 5, 7 mpaka mwisho wa Ramadhani witri. Hadithi zingine zatuambia ziko katika kuanzia 17 kwenda mbele, na riwaya iko riwaya iliyosema ni 17, 19, iko riwaya iliyosema ni 21, 23, na japokuwa kuna moja ina nguvu zaidi ndio 27 kwa ijtihadi ya ulama walioitumia, lakini hakuna mwenye kujua kwa sababu Mtume alitaka kusema ikashindikana kwa ajili ya kelele waliokuwa wakipiga wale maswahaba. Idhan Lailatul Qadri hutafutwa katika Ramadhani mwezi mzima. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameita Lailatul Qadr? Jana tulieleza Al-Qadri maana yake ina maana tofauti. Al-Qadri ina maana ya kitu kukadiriwa. Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa. Angalia dhannuni, fadhanna an lan naqdira alayhi, katumika naqdir, Lailatul Qadri naqdir. Dhannuni aliondoka kadhani sisi hatutomuweza yeye kumdhibiti. Qadar ya Mwenyezi Mungu naqdir, bimaana Mwenyezi Mungu katika usiku huo huandika kadari za wanadamu. Malaika wa mauti akapewa majina ya watu wote duniani, na kila mtu ajali yake, na kila mtu kifo chake itakuwa ni nini. Yani kifo, yeye kazi yake ni kifo tu Israeli. Lakini Israfil akapewa majukumu ya riziki. Kila mwanadamu atazaa watoto wangapi, atakuwa na wake wangapi, atakuwa na riziki kiasi gani, wa hakadha. Lakini kila malaika akapewa jukumu lake. Ndio ile inna anzalnahu fi lailatul qadr, katika usiku alqadri wenye cheo. Qadri maana yake tafsiri nyingine ina maana cheo, ina maana vile vile ya kwa maana ya kuwa ni usiku ambao kwamba Mwenyezi Mungu alikadiria, fiha yufraku kullu amrin hakim. Ukisoma zile aya kwanza za Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Mbele kwenye mturuziko wa aya asema fiha yufraku kullu amrin hakim, ndani yake ndo hugawa Mwenyezi Mungu kila jambo akalikadiria katika usiku huo. Lailatul Qadri pia imeitwa Lailatul Qadri, al-Qadri kwa maana ya dhiq, ardhi itakuwa na dhiki kwa kujawa na malaika. Malaika watajaa kwenye ardhi mpaka kutakuwa hakuna nafasi, ikaitwa Lailatul Qadri. Subhanallah, angalia usiku huo malaika ushindana iye, kila atakayeshuka mapema ndio atakayepewa daraja zaidi katika usiku wa Lailatul Qadri. Lakini Mwenyezi Mungu pia akaita Lailatul Qadri, kisha Jana tukaeleza, hii ni kifikihi ninayoeleza, fukaha waeleza hivi. Tumeeleza na vile vile kifalsafa ambayo nitakuja kueleza mwisho kifalsafa, kisha tuingie kwenye zakatul fitri. Lailatul Qadri ni usiku wa ajabu sana, usiku wa miujiza, usiku ambao kwamba ile Lailatul Qadri, usiku wenyewe ule, taftakhiru ala baadhi layali, hujifakhiri ule usiku wenyewe kuliko yale masiku mengine. Yani ule usiku wa Lailatul Qadri hujifakhiri kwamba umekuwa bora kuliko yale masiku yenye usiku, yani usiku siku zote, usiku zile usiku wa siku zote haufanani na ule usiku wa Lailatul Qadri. Wajifakhiri kwamba ni usiku bora kuliko usiku wa masiku yote. Imepata fakhri Lailatul Qadri. Lakini Lailatul Qadri ndio usiku ulioteremshwa Qur'an. Ulama wamehtilafiana, je, imeteremshwa kwa pamoja au iliteremshwa kidogo kidogo? Kauli ya Ibn Abbas, iliteremshwa kutoka kwenye Lauhul Mahfudh Qur'ani mpaka kwenye Baitul Izza jumlatan wahida, kwa mara moja. Kisha kuanzia kwenye Baitul Izza ikawa kila kukitokea tukio yatundwa aya yashushwa, kila kukitokea tukio yatundwa aya yashushwa. Lakini Qur'ani imeteremka kutoka Lauhul Mahfudh mpaka Baitul Izza kwa usiku wa Lailatul Qadri. Na usiku hunu ni usiku ambao kwamba ni zawadi kubwa, ni usiku ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliuchagua ukawa bora kuliko masiku yote. Lakini pia aliyeteremka na Qur'ani katika usiku hunu akawa ndiye malaika bora kuliko malaika wote. Lakini haitoshi, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ni mbora wa mitume wote, akatukuka kwa kuidiriki siku kama hii Lailatul Qadri, akasharifika kwa Lailatul Qadri. Lakini haitoshi, na umma huu, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, tukawa umma bora kwa ajili ya kuipata. Mwenyezi Mungu akatagua, ametagua Jibrili akampa hii Lailatul Qadri Qur'an ashuke nayo, akamtagua Mtume Muhammad akawa ndiye mtume aliyoteremshiwa Qur'ani katika usiku kama huu, akatagua umma huu ukawa ndio umma ulioshushiwa usiku kama huu. Na Qur'ani tulieleza jana, Qur'ani kitabu kizito sana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi, ukiangalia Qur'ani aliteremshiwa kwa sampuli tofauti. Aliteremshiwa akisoma hivi, akisomeshwa kama ilivyokuja ikra ma ana biqari, lakini alisoma pia kwa kumiminiwa ile Qur'ani kwenye moyo wake, la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi inna alaina jam'ahu wa Qur'ana. Yote haya tumeeleza jana. Lakini ubora wa usiku huu, ubora wa usiku huu, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Ukifanya ibada katika usiku huu ndio huwa na baraka ile ibada. Ile ibada huhesabiwa ni sawa na miezi 1000. Ukipiga hesabu miezi 1000 ni sawa sawa na miaka 80 na huko kwenye ibada. Idhan Lailatul Qadri ikikukuta katika mwezi wa Ramadhani ya kuwa wewe uko msikitini, hata kama umekaa itikafu umeshindwa kuswali usiku, itakukuta uko katika nyumba ya Mwenyezi Mungu na uko katika ibada ya itikafu. Ikikukuta wasoma Qur'ani, basi itakukuta uko katika ibada, utaandikiwa miaka 80 nawe wafanya ibada ya kusoma Qur'ani. Na vile vile kinyume chake, ikikukuta uko kwenye banda la mpira, utaandikiwa miaka 84 watizama mpira. Ikikukuta usiku hunu uko katika banda la keram, utaandikiwa miaka 84 wateza keram. Na vile vile karata, utaandikiwa miaka yote hiyo unacheza karata. Ni hasara iliyoje ndugu zangu! Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kumi la mwisho akijifunga masombo Ramadhani nzima akijitahidi kwa ibada, lakini kumi la mwisho ilikuwa zaidi tulionalo hili, alikuwa hatoki Mtume msikitini akikaa itikafu, yeye na wake zake wakitafuta Lailatul Qadr. Ni usiku mkubwa sana ndugu zangu, ni usiku mtukufu mno. Waislamu tumechukulia kama kitu cha ada, lakini hili jambo ni adhimu, jambo ambalo amelitukuza ni mkubwa, tena akatoa ni ofa kwetu. Ni kama tajiri atoe ofa ya kuwa mshahara wenu ni shilingi mia mia, lakini atakayefanya siku fulani, mwezi fulani, atakayefanya kazi bila kulala nitamlipa kiasi fulani kikubwa, kiwe mara miaka, yani ukihesabu ni mshahara wa miaka 84. Kuna mtu atakosa kweli? Mfano wa kidunia, lakini walillahi mathalu ala, Mungu ana mfano mkubwa zaidi. Yani hapa duniani ule mshahara unaolipwa kwa siku moja, ukafanya kazi akwambia ukiikuta siku fulani, basi mimi nitakulipa mshahara wa miezi 1000. Wallahi tutakuwa na bidii sana. Kaifu ujira ambao kwamba ni thawabu, ujira ambao kwamba utakupeleka janna, peponi, takana uwe na bidii zaidi. Lailatul Qadri, ndugu zangu, hatujui kama ni nani atakayepata Lailatul Qadri kati yetu. Kama tutakuwa na bidii, huenda tukadiriki Lailatul Qadri. Lakini pia yatakaifahamike ya kuwa huenda hii Ramadhani ikawa ya mwisho, pangine Ramadhani ijayo ikawa wewe hutofika, ikawa kwako wewe ni Ramadhani ya mwisho. Ramadhani itaendelea, lakini wewe ikawa ni Ramadhani yako ya mwisho, kwamba wewe utaondoka duniani. Fanya bidii kuitafuta Lailatul Qadri, huenda ikawa ni sababu, ikiwa umri wako ukawa uko mwishoni, lakini ikakusababishia ukapata msamaha na huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ightanim, patiliza nafasi hiyo, fursa hiyo, chansi hiyo itumie, kwa sababu hujui maisha yako wewe kama utafika Ramadhani ijayo. Huenda wewe usifike Ramadhani ikawepo, wewe usifike, lakini pia huenda wewe ukafika, lakini Ramadhani isiwepo. Kivipi? Kiyama kikasimama, utakuwa na Ramadhani tena? Huenda Ramadhani ndio ikakosekana. Na katika alama kubwa za kiyama ni Waislamu kuwa na nguvu. Na kuna hadithi mashuhuri Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ya kuwa kutatoka mtu katika watu wa huyu atakayeingia kwenye mlango aliingia Salman al-Farisi, kabila lake huyu ndiye litakayekuja kuhami na kunusuru Uislamu. Na Salman al-Farisi ni mtu wa Iran, na leo twaona namna gani Iran akishughulika na kaumu ambao kwamba walikuwa wakipiga Falastini, walikuwa wakiua Waislamu walioko Falastini. Haijalishi na ushia wao, ikhtilafu hizi za kimadhehebu hazitupeki sisi kuwatoa katika Uislamu. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaika. Usiku huu ndugu zangu, malaika hutembea kwelikweli, hushuka, hujaa katika ardhi. Subhanallah, angalia malaika wenyewe pia hujaa kwenye ardhi kwa utukufu uliokuwa mkubwa wa siku kama hii. Halafu ndugu zangu, Qur'ani kitabu kigumu sana. Mwenyezi Mungu asema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Qur'ani lau itateremshiwa jabali, jabali itavundika vundika kwa ajili ya kuhofu ya kumwogopa Mola, lakini Mwenyezi Mungu akaijalia sahari kwenye ndimi zetu tuisoma. Haya yote niliyaeleza jana katika kuieleza Lailatul Qadri. Leo kuna nukati nataka nizimalizie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia salamun hiya hatta matla'il fajr. Lailatul Qadri bwana, usiku wake ni amani mpaka alfajiri yake. Tuzungumzia kifikihi. Kifikihi wao salamun hiya hatta matla'il fajr, wasema alfajiri yani magharibi mpaka alfajiri. Na ulamai watuambia kuna hadithi yasema yataaqabuna malaikatu llaili bi malaikati nahar, kwa malaika kuna malaika ambao usiku wao unaanza saa 10 Una malaika ambao usiku wao unaanza magharibi. Idha Lailatul Qadri una malaika wanaoingia saa 10 ndio usiku wao, na kwetu sisi binadamu tunajua usiku ni magharibi, Allahu a'lam, japo kauli yenye nguvu kwa ulamai, Lailatul Qadri huanza magharibi mpaka alfajiri, ni usiku mmoja tu. Tajuaje kama kumepita Lailatul Qadri? Ina alama zake. Salamu hiya. Lailatul Qadri usiku wake unakuwa na utulivu wa hali ya juu, husikii fujo fujo, husikii vurugu kabisa katika usiku huu. Utasikia hata mabarabarani, utasikia kuna utulivu mkubwa sana usiku wa Lailatul Qadr. Fujo fujo hakuna katika siku hiyo. Ulimwengu mzima huwa na utulivu wa hali ya juu inapopita Lailatul Qadr. Hiyo ni alama ya kwanza. Alama ya pili, shuruku shamsi, tatlu shamsi fi sabihati yaumiha baydaa la shi'ala la shu'ala, yani lile jua linatoka siku ya pili halina nguvu, ni nyonge, si jua lile kali, ni jua ambalo utaliona lina udhaifu udhaifu mwanga wake, ujue jana yake ilikuwa Lailatul Qadri. Alama zake Lailatul Qadri. Usiku ikiingia Lailatul Qadri siku ya pili, basi utauona ule mwanga wa namna hiyo. Na usiku wenyewe wa Lailatul Qadri hakutokuwa na joto kali wala baridi kali, hali ya hewa wastani. Sasa hivi tunaisikia hali ya joto fulani, siku mara nyingine baridi fulani, lakini Lailatul Qadri ikipita, katika alama ya Lailatul Qadri ni kwamba utasikia hakuna joto sana, wala ni hali ya wastani, hali ya hewa. Mbingu itakuwa nyeupe kweli kweli, hakuna vurugu la nyota nyingi siku hiyo, yani mbingu itakuwa safi, utaona imejaa weupe, ina mng'ao, yani wingu linatoa mwanga mzuri katika usiku kama huu. Kisha vile vile ulama watuambia hutokea manyunyu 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 manyunyu. Hizi ndio alama ambazo kwamba zilotajwa katika usiku kama huu. Salamun hiya hatta matlai alfajr, mpaka alfajiri unakuwa na utulivu. Mwenyezi Mungu atujalie tuudiriki usiku kama huu. Lakini jana tukaeleza pia kwamba Lailatul Qadri kifalsafa ni mpasuko wa dunia, yani Lailatul Qadri itakuwepo. Wajua dunia hii kuna mpasuko, ulipopasuka ndio ikapatikana dunia. Na alfajiri kwa wanafalsafa wakuambia ni mpasuko wa pili. Mpasuko wa kwanza ndio ulioweka dunia, mpasuko wa pili ndio mwisho wa dunia, kiyama. Kwa hiyo salamu ni ya hata matlai alfajiri itakuwepo, yani ni endelevu mpaka kwenye mpasuko wa pili kwa wanafalsafa wanavyoieleza Lailatul Qadri. Tukiingia leo katika masala ya zakatul fitri kwa haraka haraka na kwa ufupisho, tutaeleza kwa ufupi sana. Zakatul fitri ni ibada ya kutoa. Zakatul fitri siku yake ni wakati wa mwanzo wa Idi na mwisho wa Ramadhani. Zakatul fitri wakati wake wa kutolewa ni mwanzo wa Idi na mwisho wa Ramadhani, na dalili ziko za Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema, mwambie Mtume, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim wa salli alaihim fa inna salataka sakanun lahum, tukua katika mali yao utoe sadaqa. Moja ya maana ya zakatul fitri ni sadaqa, ina maana ya zaka na ina maana vile vile ya sadaqa. Zakatul fitri ni lazima kwa kila Muislamu kwa dalili ya hadithi ya Abdullah ibn Abbas na Ibn Umar vile vile, asema ya kuwa faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitr turatan lisaimi min al-lagwi warrafathi wa tu'matu lilmasakin. Amefaradhia Mtume sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri, hadithi ya Abdullah ibn Abbas ambaye mpokezi wa hadithi hii ni Abu Daud na Ibn Majah. Na vile vile hadithi ya Abdullah ibn Umar asema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri sa'an min tamrin, Mtume amefaradhia, ambao ni hadithi ndefu ambao ni muttafaqun alayhi, tutakuja kuichambua huko mbele.
Idhan, hukumu ya zakatul fitri ni lazima kwa kila Muislamu, ni faradhi. Lakini haitoshi, tushajua ni faradhi kwa nani. Hadithi iliyopokewa vile vile na Ibn Abbas alitueleza ni faradhi lilhurri walabdi, yani kwa yule mtumwa, kwa alokuwa huru, kwa kijakazi na alokuwa huru, na kijana mdogo, mtu mzima. Zakatul fitri ni wajibu mtu kutolewa, hata mwenda wazimu ni wajibu atolewe zakatul fitri. Takuja kuchambua pia mbele kwa urefu zaidi. Ndio hii hadithi ya Abdullah ibn Umar asema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri sa'a min tamrin au sa'a min sha'irin ala al-abdi. Angalia, zakatul fitri imefaradhiwa kwa mja, walhurri, na yani mtumwa na alokuwa huru, wadhakari, na mwanamume, waluntha, na mwanamke, wasaghiri, na mdogo, walkabiri, na mkubwa, minal muslimina, awe Muislamu, sharti awe Muislamu. Kitu gani kilichofaradhiwa kutolewa katika zakatul fitri? Zakatul fitri ni chakula kinachotumika katika mji. Mathalan, zamani ilikuwa sa'an min tamrin au shairin, yani ni tende ilikuwa ikitolewa, wengine wakitumia ngano wakitoa, ilikuwa ndio chakula kinachopendwa wakati huu. Kama chakula cha leo kinachopendwa ni mtee, basi ununue mtee, ununue mtee wa ghali, ununue mtee ambao kwamba wakati na kati, sio mtee wa ghali, si minal ali. Usinunue mtee wa ali, lakini wa ghali ununue. Wa ghali kwa maana ya kati na kati, sio uende ukachukue mtee wa bei rahisi, bei ya kutupa ndio upeane. Na amefaradhiwa mtu gani? Amefaradhiwa mtu sharti awe anacho chakula cha siku ile ya Idi, kile kinachozidi ndo atalazimika kutoa zakatu fitri. Mimi ninacho chakula cha leo siku ya Idi, mathalan leo, mathalan ninacho chakula cha leo asubuhi, mchana na jioni, kimezidi zaidi ya hapo, utalazimika kutoa zakatu fitri. Hupewa watu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wanaopewa ni alfuqara, maskini. Ughnuhum anil mas'ala, yani siku hiyo wapeni, wasiombe wale, wasiwe katika dhiki, wawe katika furaha na wao siku ya Idi. Tu'matun lilmasakin, hupewa maskini na wao, ikawa ile Idi kwao si dhiki kwao. Sasa ikiwa maskini atapewa na yeye kikafika chakula cha siku na kikazidi, na yeye atawajibika kutoa. Si alikuwa hana, amepewa, lakini kila akipewa kimezidi chakula chake cha siku, na yeye imekuwa ni wajibu kutoa. Alipokuwa hana ilikuwa si wajibu, lakini kilipozidi zaidi ya ile chakula cha ile siku, na yeye imemwajibikia kufanya nini? Kutoa. Bado kuna suala, mimi bwana naishi ndani ya nyumba yangu na mke wangu na watoto. Yule mtoto unaishi naye shekhe, ikiwa ni hata kama ni shemeji yako, ni dada yake mathalan mke wako, lakini madamu Ramadhani ameifunga kwako na kwa Ramadhani ilikuwa ukimlisha wewe, basi utamtolea wewe zakatul fitri. Si alikuwa kwako na si ulikuwa ukimwangalia wewe, basi utamtolea zakatul fitri. Na hata mfanyikazi wako madamu yuwala chakula chako wewe ndio unayemwangalia, ikiwa atakuwa ni Muislamu, sharti awe Muislamu, pia utamtolea wewe zakatul fitri. Na watoto wako utawatolea baada ya kujitolea wewe, wa kwanza utatoa ni watoto. Kila mtoto akiwa mdogo ndo atakana utangulize kumtolea, waanza na ule mdogo, kisha anayefuata, kisha anayefuata.
Na mtoto akishabalighi, ikiwa hujamzuia wewe kwa maslahi ya kidunia ya kwako au ya akhira, basi atakiwa ajitolee mwenyewe zakatul fitri. Mathalan, mtoto wewe wamsomesha kwa maslahi ya dunia yake yeye au yako, wamsomesha chuo au shule, yuwala kwako yuwalala kwako, ashakuwa mkubwa, ashabalighi, ni wajibu mtolee zakatul fitri madamu umemzuia kwa maslahi ya kidunia. Lakini mtoto muhuni, mvuta bangi, akaa vijiweni, apiga mapombe, bwana yule si wajibu kumtolea zakatul fitri. Akamwambia aswa akajitolee mwenyewe, shekhe, nisikutolee wewe zakatul fitri. Mathalan, mimi namdai mtu, nadai pesa kwa mtu na natarajia zile pesa atanilipa hakika, na atanilipa sio siku nyingi. Ikatokea sasa muda wa kutoa zakatul fitri umefika, sheria anambia naruhusiwa mimi kutoa, kutukua deni mahali kwa ajili ya kutoa zakatul fitri, kwa sababu nina uhakika nina changu mahali, yani ninacho kile cha kutoa, isipokuwa kiko mkononi kwa mtu. Kwa hiyo lazima nikijua hiki kikija nitatoa zakatul fitri. Kwa hivyo ruhusiwa, lakini kwenda kukopa ikiwa si huna chako ni makosa, sababu hulazimishwi kutoa zakatul fitri. Kwa nini ujipe taklifu? Ile imewekwa kwa yule mwenye chakula cha siku kikazidi. Zakatul fitri utajitolea wewe, utawatolea watoto wako, utamtolea na mke wako, hata kama kwao ni tajiri, umeoa mtoto wa Bakhresa wala senti kweli, lakini madamu ni mkeo, zakatul fitri itakuwajibikia wewe kumtolea. Na wazazi wako ni wajibu wako kuwatolea zakatul fitri. Ni mtu gani namwajibikia? Kuna nukta nimeisahau ya muhimu. Yoyote aliodiriki Ramadhani, hata kama ni kwa dakika chache, kisha kadiriki usiku wa Idi, hata kama ni dakika chache, imemwajibikia yeye zakatul fitri. Mathalan, mtoto mchanga amezaliwa bado dakika moja au tatu, bado dakika 5 tufanye magharibi kuingia, akazaliwa kabla ya magharibi kwa dakika 5, ilivyoingia magharibi akafa baada ya kuingia magharibi kwa dakika 5 akafariki. Amezaliwa ana dakika 10 tu, kabla ya magharibi dakika 5 na baada ya magharibi dakika 5. Ni lazima umtolee zakatul fitri. Yule aliyoko tumboni kwenye mimba si lazima kutolewa zakatul fitri, ukimtolea sawa. Wamejawizisha baadhi ya ulamai kutolewa. Suala huja, naweza kutoa zakatul fitri kabla ya usiku wa Idi kuuona? Baadhi ya ulamai wamejawizisha, sema waweza kutoa, hasa Mashafii wasema waweza kutoa zakatul fitri. Baadhi ya madhahibu wasema huwezi kutoa mpaka uone ule usiku wa Idi. Wengine wasema waweza kutoa. Sasa mtu alofunga Ramadhani ni mtu mzima, kafunga mwezi mzima wa Ramadhani, ni kakako, ni mke wako, ni mwanao mkubwa, lakini kaja kafariki bado dakika 5 ile siku ya mwisho ya Ramadhani iingie usiku wa Idi, iingie magharibi, bado dakika 5 akafariki, huyo haimwajibiki zakatul fitri. Kwa nini? Kwa sababu amekufa amediriki Ramadhani peke yake, hakudiriki usiku wa Idi. Ni lazima sharti yake udiriki Ramadhani na Idi. Ukitaka kutoa mapema, marhaba, huzuiliwi, toa hata mwanzo wa Ramadhani, hata siku ya kwanza Ramadhani ukitoa. Lakini endapo wewe kama utakuja kufa kabla ya Idi, ikiwa utakuwa hujatoa, hawakutolei watu wako. Kama ni babako hawezi kutolea zakatul fitri kwa sababu wewe umekufa kuidiriki Lailatul Idi. Sharti uidiriki Ramadhani, uidiriki na Lailatul Eid. Tufahamiana vizuri jamani. Sharti yake nyingine ni sharti sunna, yani imesuniwa kutolewa kuanzia kuzama kwa jua, yani magharibi ya Lailatul Eid.
mpaka wakati wa salatul Eid, yani kabla haijaswaliwa salatul Eid ndio wakati wa kutolewa. Ukiitoa swala ya Eid imeshaswaliwa, maana yake hiyo itahesabiwa sadaka kama sadaka zingine, lakini sio zakatul fitr. Na kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Hapa nafupisha hizi riwaya, nimezizungumza kama mazungumzo, sikuzisoma aghlabia, sababu masala zakatul fitri ni maarufu, tukumbushana tu, lakini haya kila mwaka husomeana, ni masala maarufu sana. Lakini huja suali, tumeambiwa wa kumpa zakatul fitri ni maskini, wasiwe na shida siku hiyo. Je, kuna mahali pa kupeleka? Hakuna mahali pa kupeleka, wakupewa maskini tu. Tuzungumza sheria inavyosema jamani, lazima tuseme ukweli sheria. Ukileta msikitini yafaa, si makosa endapo kama utakuwa umemkosa huyo maskini, lakini kama wamjua maskini mpe maskini, humjui mtampelekea imamu, yeye ndo atakayejua atakayempa ni nani. Lakini sheria kwambia umpe maskini. Ni kiasi gani zakatul fitri? Ikiwa utatoa mtele kilo 2.25 na kidogo na gramu kidogo, kwa madhhabi ya Imam Shafi. Kwa madhhabi ya Hanafi ni kilo 3 kasoro. Je, baina ya chakula na pesa ni kipi kitolewe? Wakati wa uhai wa Mtume kuna walioshika msimamo huo katika wanazuoni, maadamu Mtume hakutoa ila chakula ni chakula tu. Lakini la, baadhi ya watu katika madhhabi ya Imam Shafi sema la, ataangaliwa ni kipi anastahiki kupewa yule maskini. Mathala, chakula anacho kingi, kila anayekuja humpa mtele, na wewe ukimpekea mtele mboga atapata wapi? Lakini ikiwa kuna baadhi wamempekea chakula, wewe ukampekea pesa, zile pesa zitanunua mboga, zile pesa atanunua hata nguo ya yule mtoto kwa ajili ya Idi. Kwa hiyo ubora huenda na kile alichokuwa nacho yeye. Ikiwa watu walitangulia kumpa pesa, basi wewe mpelekee chakula. Ndio inavyokuwa katika zakatul fitr, lakini kwa sharti, ikiwa utatoa chakula waweza kutoa kufuata madhehebu ya Imam Shafi kwa kilo 2.25 na kidogo. Ikiwa utatoa pesa, lazima utoe kufuata madhehebu ya Hanafi aloruhusu kutoa pesa. Utapiga hesabu ya mchele kilo 3 kasoro shilingi ngapi, utatoa kwa kiasi hicho. Kitu tufahamiana jamani, na usende ukatoe pesa au chakula mtee wa bei rahisi kabisa ule wa chini, wa wastani unaopenda kuliwa mjini zaidi. Na ikiwa kuna miji hawali mtee, wao chakula chao ni maziwa, ni tende, basi watatoa kile kile chakula chao cha mjini, yale yale maziwa na tende ndio watakaotoa, ndio itakuwa zakatul fitri yao. Tufahamiana uzuri jamani, tuko pamoja eh? Bwana, zakatul fitri ni lazima, si khiari. Kwa leo sijui ni nani atajitetea kwamba hatoi zakatul fitri, labda unkosa kile chakula cha siku, lakini bwana wewe una nguo ndani. Ulama wakwambia madamu una nguo zimejaa kabatini, uza nguo utoe zakatul fitri. Ukiwa na vitu vya anasa, una zombo ndani, uza zombo zilizozidi mahitaji, utoe zakatul fitri. Kuonesha zakatul fitri ni muhimu kiasi gani kutoa. Kwa nini utoe zakatul fitri? Kwa sababu saumu ya mja muallaqun baina samai wal ardh, imetundikwa katikati ya mbingu na ardhi. Haikubaliwi saumu yako mpaka utoe zakatul fitri. Itakuwa sawa na ulotoa maji kwenye kinu. Wewe umefunga mwezi mzima, alafu saumu yako ikataliwe. Kwa sababu gani? Hukutoa zakatul fitri. Zakatul fitri ndio uziba ziraka kwenye ile funga yako, sehemu zenye ziraka, kwa sababu ndio inayosafisha allahu warafath, ule uchafu, yale maneno machafu, kule kusengenya kwako, kule kuongea uongo kwako katika Ramadhani ukiwa umefunga, yale maongezi yako mabaya mabaya katika mwezi wa Ramadhani, makosa yako katika ulimi wako, yale husafishwa na zakatul fitri. Zakatul fitri ni muhimu sana kutolewa.
Na ikiwa umechelewa tena, ukitoa ni sadaka, si zakatul fitri. Takana utoe kabla ya hukupata basi, lakini umekuwa na uwezo utoe wakati ule ule unaostahiki kutolewa zakatul fitri. Nafikiri mpaka hapo nitakuwa nimeeleweka kuhusu masala ya zakatul fitri. Hata kama mwanao ni mgonjwa utamtolea zakatul fitri, hata kama mwanao ana wazimu utamtolea zakatul fitri, madamu hata kama hakuweza kufunga atatolewa zakatul fitri kwa sababu ameidiriki Ramadhani na Idi. Kwa hiyo ni wajibu kutolewa zakatul fitri. Tujitahidi sana ndugu zangu kutoa zakatul fitri, kujitolea sisi na watoto wetu kuwatolea zakatul fitri. Zakatul fitri miongoni mwa faida zake, kwanza ni sababu ya wewe kupokelewa funga yako. Pili ni kumsaidia maskini asiwe na shida. Idi ile ikawa Waislamu wote wako katika furaha, kila Muislamu ikawa yuko katika furaha. Tatu ni kutii amri ya Mtume na Mwenyezi Mungu alipotuambia tutoe zakatul fitri. Hizi ni miongoni mwa faida za kutoa zakatul fitri. Nafikiri mpaka hapo inshallah nitakuwa nimeeleweka kuhusu masala ya zakatul fitri. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Kuna mwenye suala? Naam Sheikh. Naam.
Kwenye nyumba
Naam.
mama pekee ndio mwenye uwezo,
Naam.
mwenye mgonjwa anaweza akamtolea wewe na familia yote
Ikiwa wewe umekosa na mkeo anacho, huwezi kutoa, si tatizo, lakini akiridhia yeye na mkikubaliana.
mpaka mkubaliane.
Sababu ule ni wajibu wako, si wajibu wake. Huwezi kumwambia atoe yeye. Mwambia mume wangu, mimi nitakutolea, na wewe ukiangalia huna na yeye anacho, aweza kutolea, lakini ni wajibu wako wewe utoe. Akwambia jukumu lako toa, ni wajibu utoe wewe, sababu wewe ndi halazimiki hata akawa na mabilioni mangapi. Naam Sheikh. Naam. Sawa. Na muhimu Lailatul Qadri. Sheikh ameuliza swala zuri, je, Lailatul Qadri lazima ikupate msikitini tu ndio utahesabiwa fanya ibada? La, ibada popote utakapokuwa fanya ibada itahesabiwa ni ibada na itakudiriki Lailatul Qadri kwa kwenye ibada. Tumeelewana uzuri eh? Tadiriki Lailatul Qadri itakuwa imekudiriki ikiwa katika ibada. Kuna nukta muhimu nimeisahau kabla sijaendelea na maswali yenu. Swala ya Idi, sunna kuswaliwa wapi? Masala ameleta mzozo pia sasa hivi. Pia hiyo imekuwa ligi kwa lugha ya leo, watu hulazimishwa kwa bwana swali ni uwandani. Kweli imethubutu sunna Mtume swalla salam alikipenda kuswali uwandani, lakini ulama watuambia ukiswali msikitini ni bora. Kivipi? Wasema Mtume alikwenda kuswali uwandani baada ya kuona msikiti una dhiki, hauna tena nafasi ndani. Sio, tuelewana jamani? Hata Saidina Umari wakati wa ukhalifa wake alisimama akazungumza, akasema ayuha nnas, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiswali msikitini Idi, lakini ilivyokuwa msikiti una dhiki, hauna nafasi, ndio Mtume akaenda akaswali wapi? Uwanjani. Na mara nyingi Mtume aliswali wapi? Uwanjani. Akipenda kuswali uwanjani, ni sunna kuswali uwanjani, lakini kama msikiti una nafasi, khairul biqai, ubora wa uwanja bwana ni nyumba ya Mwenyezi Mungu msikiti. Na ulamai wamesema kuswali msikitini ni bora, na Mtume alikiswali msikitini isipokuwa kwa dharura ya Kujaa msikiti na kutokuwa na nafasi. Hiyo ni nukta muhimu pia nimeona. Kwa hiyo usimnyoshee kidole anayeswali msikitini, na wewe uliye msikitini usimnyoshee kidole anayeswali nje. Tumefahamiana jamani? Hakuna katazo la kuswali msikitini au la kuswali nje, na yote yamethubutu, yamefanyika. Naam.
Katika siku kama mwezi wa kwa karibu na mwezi wa mbali katika wakati siku moja na siku moja sasa kwa ni 22 wala
Itakuwa ni sasa ule usiku unaopita uko ndani ya masaa 24, uko ndani ya masaa 24. Kuna wengine saizi kwao usiku tayari, tena wako kati ya usiku, sisi huku bado hatujaingia magharibi. Kwa hiyo mzunguko wa dunia ulivyo, usiku unakuwa ndani ya masaa 24 hautoki hapo. Idha nikiwa kwako ni mchana, kwa mwenzako ni usiku. Ndo siku ile ile ndani ya masaa 24 inapatikana Lailatul Qadri, ni moja inahesabiwa, kwa sababu iko ndani ya siku moja. Tumefahamiana uzuri. Kwa hata hao ambao wanahesabu wako mwezi 23, si tuko 22, maanake pengine wao wametangulia, lakini ile magharibi yao asubuhi yetu hatukupishana sisi, asubuhi yetu ni kwa siku tupisha, tuko ndani ya siku ile moja. Tumefahamiana eh? Isipokuwa kitarikhi ndo tutofautiana. Na tutofautiana kivipi? Kwa kuwa yeye ameshatangulia ile magharibi yeye ya siku nyingine, lakini ile magharibi yake ya siku nyingine yeye kwake akiingia asubuhi, sisi ni magharibi yetu ya siku ile ambayo ishapita kwake. Ina maana yeye asubiri magharibi ya siku nyingine, lakini masani yale yale 20 na yeye ametangulia tu na ule usiku akaingiliwa na asubuhi, si tuingia kwenye usiku, yeye tayari yuko kwenye asubuhi, lakini tuko ndani ya siku ile ile, isipokuwa kitarikhi ya hesabu tuko tofauti, sababu yeye magharibi yake si magharibi, si mtana wetu, yeye yuko magharibi, sisi tuko mtana, tutofautiana kitarehe. Ndio maana hatufuati mwandamo wa mwezi mmoja. Naam. Mzee Pazi, toka Ramadhani imeanza sijakusikia hata swali moja mzee wangu. Hauna swali mzee? Eh. Ah, asante. Asante. Inshallah mzee Pazi, inshallah mzee wangu, inshallah. Hata mzee Sudi pia hujauliza swali Ramadhani mwanzo mpaka mwisho. Eh. Inshallah. Inshallah. Hata shekhe wetu huko, kiongozi wetu shekhe mashallah. Mzee Sinde ndio kabisa hajawahi kuuliza swali. Naam. Eh. Hakuna makosa. Kwa mfano hali ni kilo 3 kasoro, pesa ni kilo 3 kasoro, mtele ni kilo 2 na robo na kidogo, wewe ukatoa kilo 5 za wali, bora zaidi shekhe, ni uzuri zaidi, na hakuna makosa katika kuzidisha. Nafahamiana eh? Kupunguza ndo itakuwa hujatoa kiwango cha zakatul fitri, ndo huruhusiwi kupunguza, lakini nyongeza wala hamna shida. Kukiswaliwa tu Idi, salatul Idi ikishaswaliwa tu tayari zakatul fitri inakuwa ni sadaka, si zakatul fitri tena. Takana utoe kabla ya swala ya Idi, kabla ya swala ya Idi. Na nadhani hata viongozi wetu wa misikitini, mashallah, Mwenyezi Mungu awabariki, husema wao, yule ambaye kwamba hajui pa kupeleka zakatul fitri au hajamuona wa kumpa zakatul fitri, basi kwa kuwa kuna viongozi msikitini wanawajua wahusika hao, walete kwa niaba yake, tutawafikishia. Lakini kwa yule ambaye ajua wa kumpa zakatul fitri, basi na ampelekee yule muhusika wa zakatul fitri. Naam, Sheikh. Naam.
Naam. Yani Lailatul Qadri kufichwa kwake, Mtume alitaka kusema ni lini Lailatul Qadri. Mtume alikuwa anajua, aliwahi kuambiwa. Kuna hadithi yasema Mtume akatoka fatalaha, kuna maswahaba wawili waligombana, walivyokuwa wanagombana wakanyanyua sauti zao msikitini na mbele ya Mtume. Mtume farufiat, hakuambia tena. Yani hadithi yasema Lailatul Qadri ikaondolewa. Ikaondolewa vipi? Yani ima ikarufiat na maana mbili, ni kuondolewa kwa maana hakuna tena, au kuondolewa kwa maana ya ile elimu ya kujua ile siku ikafichwa tena, baada ya wao kukosa adabu mbele ya msikiti na mbele ya Mtume sallallahu. Lakini kwa tayari Mtume ataka kusema ile siku, lakini pia pana hikma ndani yake. Mara nyingi wa kiyama kimefichwa, kwa sababu wewe mja fanya bidii, kifo chako kimefichwa. Ukijua utakufa lini, pengine waweza kufanya maasi kisha ukaja ukatubia dakika za mwisho, lakini kimefichwa kile kifo, muda wote wajua mimi naweza kufa, maana yake ufanye toa muda wote. Na Lailatul Qadri imefichwa, maana yake kuanzia mwanzo wa Ramadhani. Wewe ukijua Lailatul Qadri ni 27, usiku wa 27, utaswali tarawehe na qiyamul layl kuanzia mwanzo wa Ramadhani, eh? Utaswali utasubiri mwezi 27. Marhaba. Kuna nukta ya muhimu utakayoifahamike bwana, swala ya tahajjudi. Swala ya tahajjudi bwana ni bid'a kuswali jamaa, ieleweke. Swala ya tahajjudi kuswali kwa jamaa ni bid'a. Sasa mimi kitu kinachonishangaza ni hawa ndugu zetu, wao huita kila kitu ni bid'a, lakini kwenye tahajjudi wao waswali jamaa. Hebu kamuulize yule mtu bwana, hebu tulete hadithi hata ilotungwa ya uongo ya kumsingizia Mtume, ile maudhui inaitwa maudhui, hadithi ya uongo ile tungwa tungwa tutuletee, si dhaifu. Kuna dhaifu na kuna maudhui. Maudhui maana yake ni yani maneno ya uongo, si ya Mtume. Tuletee hadithi hiyo hata maudhui kwamba kuliswaliwa tahajjudi jamaa, hakuna. Si kwamba swala ya tahajjudi haifai, swala ya tahajjudi ipo na Mtume aliswali, lakini si jamaa. Jamaa msikitini ni bid'a. Sisi tukubali bid'a ikiwa ni jambo jema, bid'a njema tukubali, kwetu ipo. Hata Saidna Umar alikusanya watu kwa jamaa msikitini swala ya tarawih. Mtume aliiswali peke yake msikitini. Maswahaba walivyomuona siku ya kwanza wakaifuata swala ile, siku ya pili wakaiiga, siku ya tatu Mtume alivyojua maswahaba wamejazana msikitini wafuata yeye, Mtume hakutoka tena, akaswali nyumbani mpaka kufa kwake. Alokuja kuiweka kwa jamaa msikitini Saidna Umar nyuma ya Ubayy bin Ka'b, waswalishe watu kwa ijmai ya maswahaba waliswali raka 20 tarawih kwa ijmai ya maswahaba. Idhan, ikiwa maswahaba wote walioishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam idadi ya rakaa zilizoswaliwa wakati wa khilafa Saidna Umar 20, maanake hizo ndio sunna. Masahaba wawezi wakamkhalifu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote kwa pamoja waone zimeswaliwa raka 20, iwe sio rakaa likiswali Mtume wangepinga. Sio, tuelewana jamani? Kwa hiyo sunna ilothubutu ni hili iliyopokewa kwa ijmaa ya maswahaba. Maswahaba wameona imeswaliwa, imewekwa wakati wa Sayyidina Umar raka 20 na wote waka. Hii hadithi inayozungumzwa ya raka 8 tarawehe hii na walakin, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya mama Aisha hiyo inayotegemewa kwamba hakuwata kuswali ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani chini ya zaidi ya raka 11, kwa maana 8 witri na 8 tarawehe na hizo 3 za witri, na katika riwaya nyingine hakuwata 13. Sasa mama Aisha sema ndani na nje ya Ramadhani, tarawehe iko nje ya Ramadhani? Hakuna. Tarawehe iko ndani ya Ramadhani na sio nje ya Ramadhani. Tufahamiana uzuri jamani. Kwa hiyo tukisema sunna ni raka 20, Maana hakuna hadithi iliyothubutu, hata ile hadithi Mtume aliyoswali msikitini haikuthubutu kwamba kuna ilitaja ni rakaa ngapi aliswali, maswahaba wakaumwiga, haikueleza rakaa alizoswali. Idhan maswahaba ndio waliswali wakati wa khilafa ya Sayyidina Umar rakaa ngapi? 20. Sunna ni rakaa ngapi? 20. Tarawehe sunna ni rakaa 20 kwa ijmaa ya maswahaba. Haiwezekani maswahaba wanavyompenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wakawata kumfuata sunna yake. Bila shaka sunna ni rakaa 20, kwa sababu wote waliswali nyuma ya Ubay na hakuna aliyepinga akasema tuswalini rakaa kadhaa kwa sababu Mtume alikiswali rakaa kadhaa. Na wewe huwezi kuipenda sunna ya Mtume zaidi ya sahaba. Tuelewana jamani? Lakini kile kitendo cha kuwekwa kwa jamaa nacho, Sayyidina Umar alisema ni'mal bid'atu hadhihi, hii ni bid'a njema. Mtume hakuswali jamaa tarawih, aliweka kwa jamaa Sayyidina Umar. Mtume alikuja akaswali, watu wakawafuata kwa nyuma, wamuiga tu. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Kuna swala jingine jamani? Naam.
Kwa jamaa kwa lakini sio kwa jamaa, kwa sababu yetu ya kiongozi na watu wa jamaa.
Sasa jamaa ya vipi? Kila mtu alikuwa akiswali kivyake akimwiga Mtume, sio kwamba wamepiga swafu hivi wafuata Mtume. Jamaa si mwapiga swafu mwafuata mtu mmoja. Sasa jamaa vipi ya mtu mmoja mmoja mwamuiga mtu yuko mbele? Yaani wewe usimama kule, wewe usimama kule, sio? Umeelewa? Maanake maswahaba walikuwa wakiiga ile swala Mtume, kila mtu akisimama akimuiga na Mtume, sio kwamba amesimama kwa swafu wamuiga na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasimama furada, kila mtu kivyake, yani anasimama na mwiga. Sasa Mtume akaona wameanza wachache hivyo, baadaye wakawa wengi msikitini, msikiti ikawa nafasi ndogo tena, jamaa waiga mpaka msikiti ukabaridi ukajaa tena. Mtume akahofia wasije wakafaradhiwa hawa, ikawa tena mfaradhi hizi raka 20 hizi tunazoswali za tarawih. Ndio Mtume akaata akawaswali wapi? Kwa kuhofia umma wake asije akawapa uzito, ikaja ikawa ni faradhi kwao. Hilo ndio lilomsababisha Mtume akawa kuswali nyumbani. Tumeelewana jamani? Jamani, kuna mushkili mwingine? Hakuna. Inshallah darsa tumebakisha leo ni lini? Leo ni mwezi ngapi leo? 22. Ah, Ijumaa 23, marhaba. Jumamosi 24, Jumapili 25, sio? Kuna mtu ameomba naye katika wale wenye kurekodi Masjid Idrisa, pengine tuweza kuwa naye hiyo Jumapili, lakini kusudio letu Jumapili inshallah tutamaliza kwa ukumbusho wa mwisho. Jumatatu tutaomba dua kwa ajili ya kuwarehemu wazee wetu, itakuwa darsa ndio limeishia hapo, yani mwezi 26 ndio tutafunga, kwa sababu kaida yetu mwezi 27, lakini tutafunga 26 na sisi maustadhi tukatafutie sikukuu watoto wetu. Sikukuu siku zimebaki chache, na sisi tupate kwenda mbio pia kupata riziki ya vijana wazazi tulionao, lakini pia na nyinyi pia kupata wasaa pia wa kufanya mambo yenu, sababu ya kutingwa na darsa mwezi mzima. Sikukuu imebaki siku chache tena, lakini sio kwamba kwa kuwa tumefunga darsa ndio ibada zimefungwa. Watu ndio masiku ya kufanya bidii hayo, ndio masiku yenyewe yanayotafuta Lailatul Qadri hayo. Ashhadu an la ilaha illallah wa nastaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Nastaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. La ilaha illallah nastaghfirullah nas'aluka Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nasaluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. La ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nasaluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna karim. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina. Ya Tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina. Ya Tawwab tub alaina wasamihna fima janaina. وسامحنا فيما جنينا. يا تواب تب علينا واغفر لنا ولوالدينا. تواب بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم عافنا والطف بنا واحفظنا والمسلمين. اللهم قنا واكفنا إياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا على كافة المسلمين. اللهم استر عيوبنا واكشف كروبنا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا، واجعل أمورنا كلها سهلا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.